Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na shabiki wa Simba kwenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha, lakini kubwa ni kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kuombewa uraia ndani ya klabu ya Simba kwamba wametuma maombi kwenye Wizara ya Uhamiaji nchini Tanzania wakitaka kwamba wawe raia wa Tanzania, lakini vile vile swala la ligi ya Tanzania NBC Premier League kushika namba 4 barani Afrika, lakini kocha wa Yanga Sidi Lomavic alikosoa kusema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu. Kwa hiyo naenda kuzungumza naye kujua nini wana Simba wanazungumza. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi, vipi hali?
Salama kabisa, mambo yanakwenda?
Nakwenda namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, kocha wa Yanga Sidi Lomavic alisema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi dhaifu. Lakini tunaona hivi sasa ligi ya Tanzania imeshika namba 4 barani Afrika. Nani ni mdhaifu? Ni Sidi Lomavic aliyeshindwa kupeleka Yanga robo finali ama kweli ligi yetu ni dhaifu?
Kwanza wapenzi wa timu yake ni kamdomo, na kamdomo kamewaponza. Na ndio maana yeye vile vile kamdomo kamemponza sababu amelopoka. Huwezi ukasema ligi ya Tanzania ni mbovu au ina kiwango kidogo wakati ligi ya Tanzania ni ligi ya 5 Afrika. Na hivi jana juzi viwango vimepanda, leo ni ligi ya 4 Afrika. Sasa hapo huoni kama alikuwa ameropoka?
Kwa hiyo Sidi Lomavic alilopoka.
Aliropoka, aliongea akiwa hajielewi, na hajielewi kwa sababu alifungwa. Na hajielewi kwa sababu ametolewa.
Bwana, kwa nini sasa?
Sio mategemeo, kwa hiyo ameweweseka. Pale mtu kaweweseka, na ndio maana amekurupuka akaongea vitu ambavyo hakustahili kuviongea kocha kama yeye.
Kwa hiyo ni mlifanya nyinyi ubaya ubwela.
Ndio maana tumesema ubaya ubwela uko nje uko ndani.
Afu inasemekana nyinyi watu wa Simba mlisaidia MC Alger iweze kufanya vizuri Benjamin Mkapa.
Adui yako muombe njaa.
Ni ya kweli hayo?
Adui yako muombe njaa.
Kwa hiyo mlihusika nyinyi.
Tulihusika kwa sababu adui yako muombe njaa. Kamdomo kamewaponza. Na sisi tukataka kukazuia kale kamdomo kasiendelee. Na hivi leo kamdomo kametulia.
Kwa hiyo mtani kumepoa.
Mji umepoa. Mtaani umepoa, mji umepoa, ila wangepita pale robo. Yaani wangeongea kuliko sisi ambao tuko nafasi ya 5 au nafasi ya 6 Afrika kwa ubora. Wangetuzidi sisi.
Bwana, vipi kuhusiana na wachezaji 9 ambao klabu ya Simba imewaombea uraia nchini Tanzania kwenye Wizara ya Uhamiaji? Hayo mambo vipi hayo?
Kuomba hawajaanza hao 9 tu, waliomba kina Bernard Melson, waliomba kina Miquissone, wajaribu kuomba. Waliomba wachezaji kadhaa, washaye kuomba kina Mwape, washaye kuombaga. Sema tu nchi ilikuwa haijakubali kuwapa vibali wale wachezaji. Lakini wachezaji wengi kutoka nchi za nje wanaomba kucheza ligi yetu na wanaomba kucheza timu ya taifa yetu, kwa sababu taifa letu sasa hivi limepanda kiwango. Viwango vya mpira vya vilabu imepanda. Kama hivi tunavyosikia leo Simba ni ya 5, inakaribia kuwa ya 4 Afrika. Leo ni ya 5, ikipita ikishinda robo ikapata pointi 6 za robo finali, inakuwa ni timu ni ya 4 kwa Afrika kwa ubora baada ya Raja Casablanca. Kwa hiyo na timu ya taifa vile vile kwa taifa letu pia limepanda kiviwango. Kwa hiyo hadi ligi imepanda kiviwango, ni ligi ya 4 Afrika kwa sasa. Kwa hiyo lazima wachezaji wa nchi jirani wanaozunguka na Tanzania wanafurahi kucheza ligi ya Tanzania na wanafurahi pia kama watakuwa Tanzania.
Manake soka la Tanzania limekuwa kwa kasi mpaka kuwashawishi wachezaji wa nje watamani kuwa wa Tanzania na waitumikie Taifa Stars.
Soka limekuwa kwa kasi angalau kuna mapungufu yapo, ni ya naweza tukasema ni mapungufu ya michezo tu, kwa sababu utakuta mtu mmoja ambaye ni mdhamini wa klabu kubwa ana vilabu 5 amevidhamini au vilabu 6 amevidhamini. Vile vilabu ni pointi zake amejiwekea tayari kule. Na hapa klabu yake pia ina pointi itatafuta. Kwa hiyo maana ukiunganisha alikuwa anaweka mazingira ya kupata ubingwa mapema. Kwa hiyo haya ni mapungufu ambayo ligi inayo, ila kazi ya viongozi wa TFF ni kuangalia wanatoaje mapungufu hayo ili ligi izidi kuwa bora zaidi ya hapa ilipofika. Leo ni ya 4, wakitoa mapungufu hayo ligi izidi kuwa ngumu, izidi kuwa ligi yenye mkakasi ili tuweze kuwa hata wa pili Afrika kwenye ubora wa ligi.
Wengine wanasema ili kudhihirisha kwamba ligi yetu ni namba 4 barani Afrika, basi Simba hivi sasa wafike fainali na wachukue taji la kombe la shirikisho barani Afrika ili kudhihirisha hiki ambacho kinasemwa. Hao wanaozungumza haya unaungana nao?
Inaungana nao kwa sababu ukweli ndio unasemwa hivyo na sio uongo, ni ukweli. Simba akipita robo akaingia nusu pia inachagiza kuongeza vilabu kushiriki kimataifa. Simba akichukua ubingwa itachagiza vile vile kuongeza ubora wa vilabu na kuongeza ubora wa nchi, sababu tutakuwa tumeongeza watu 4 zaidi kwenye ligi. Kwa hiyo wanachokiongea ni sahihi, ndio matarajio ya Simba. Ndio maana sisi Simba leo tunahitaji kuchukua ubingwa wa shirikisho, sio maneno. Ndio maana tumetengeneza kikosi kwa muda mfupi tu, kikosi kimekuwa bora.
Kila mtu anatambua ubora wa Simba leo. Na kikosi kile kipya kimeundwa. Kile kikosi akija njungwa njungwa, kile kimeundwa kikosi kipya. Leo unaona kina Ahoua kazi wanaifanya, unaona leo kina Ateba kazi wanaifanya, unaona kina Mpanzu kazi wanaifanya. Kikosi ambacho kimetengenezwa na kocha Mwalimu Fadlu na benchi la ufundi na viongozi kina Mangungu walifanya kazi kubwa kuhakikisha Simba inakuwa bora.
Lakini nyinyi wana Simba kuna wakati mlimlaumu sana Murtaza Mangungu mkisema Mangungu ondoka, wa kipindi kile Simba inapoteza michezo mbalimbali, lakini hivi sasa mnasema Mangungu ni mzuri, au kwa sababu timu ya Simba inafanya vizuri.
Tunasema mzuri kwa sababu tusingemkosoa mwanzo asingefanya haya leo ambayo anafanya. Lakini baada ya kumkosoa na kusema hatufai, akagundua madhaifu yako wapi. Ndio yeye akasema tuvunje benchi la ufundi, tusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo klabu ilifanya maamuzi magumu kupitia tulisema Mo hatufai, vile vile hadi Mo tulisema Mo tuachie timu pengine, tukasema sijui Mangungu hatufai. Yaani baada kuona timu inafanya vibaya, na Simba sio timu ya kufanya vibaya. Simba ni role model wa Afrika. Timu namba 6 Afrika. Kwani ilifanya vibaya? Kwa hiyo wapenzi tulinungunika sana, wachezaji pia wenyewe uliona, tukaamua kusapatisha wachezaji wote, tukasajili wachezaji wapya. Yaani viongozi waliona, Mo akaona maoni yetu, Mangungu akaona na akasikia maoni, akaamua kuvunja timu, wakajenga timu mpya. Timu leo inafanya vizuri, tunakwenda sawa na tumeingia robo finali.
Kwa hiyo Sidi Lomavic, kocha wa klabu ya Young Africans, unashauri atimuliwe hapa nchini kwa kitendo ambacho cha kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu?
Mimi nasema kutimuliwa atimuliwe kwa sababu wewe ni mgeni, kwa nini ukashifu ligi yako? Afu na wewe mwenyewe unashiriki ligi hiyo hiyo. Kama unaona ligi sio bora, kwa nini uje ushiriki? Kwa nini ukubali kusajiliwa kwa kocha wa timu hiyo, wa ligi hiyo? Tafuta ligi nyingine, kuna ligi ya South Africa, ligi iko nani Sudani, ligi iko Angola, ligi iko Kongo, ligi iko Saudi Arabia. Nenda katafuta ligi hizo kashiriki. Lakini maana umekuja ligi yetu, umekubali ligi yetu ni bora. Na ligi yetu kama ni bora, klabu imekulipa hela nzuri. Sababu leo Saidi alipo hela nyingi. Alipo hela ndogo Saidi. Hela nyingi analipwa. Kwa hiyo kama alipo hela nyingi, aionge Saidi, tunamuita Saidi kutoka jinsi alivyo.
Kwa nini nyinyi mnamuita Saidi?
Tunamuita Saidi Ramovic. Kwa hiyo Saidi analipwa hela nyingi na Yanga kwa sababu Yanga inashiriki ligi bora, ligi kubwa Afrika Tanzania na ligi ya 4 Tanzania. Na ndio maana yeye analipwa hela nyingi. Kwa hiyo leo unaposema ligi sio bora, kwa nini ulikubali kusajiliwa ligi ambayo sio bora?
Bwana, wachezaji gani ambao unatamani katika listi ile ya wachezaji 9 ambao inasemekana klabu ya Simba imeombea uraia nchini Tanzania, nani unatamani awe kipaumbele zaidi ya kupewa uraia hapa nchini Tanzania ndani ya kikosi cha Simba?
Mimi nataka wote tisa wawe Tanzania, then tuwe na timu bora ya taifa ya Tanzania.
Au nyinyi wana Simba mnajaribu kutengeneza hiyo plani ili kuombea uraia hapa nchini ili baadaye mwavute tena wachezaji wengine wa kigeni angalau 10 waongezeke pale, mtengeneze timu hatari ya Simba?
Sisi rais akiamua tu bwana, akikubali kwa ruhusa za wetu wale kuwa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akikubali kuwapa uraia wachezaji wetu, tutafurahi, tutampongeza, ametupa majembe ambayo yataisaidia taifa.
Kwa hiyo utakuwa ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela utaongezeka kwenye Taifa Stars, utakuwa ubaya ubwela, na kwenye ligi utakuwa ubaya ubwela. Sababu ubaya ubwela ni kauli mbiu ambayo imetengenezwa toka ligi haijaanza. Ubaya ubwela umetengenezwa, umekubalika na umepokewa Afrika. Leo ubaya ubwela uko nje na ndani, uko Afrika, uko Tanzania. Ubaya ubwela umeingia watu wengi leo. Hadi kwenye kundi la Simba hamna asiyepata ubaya ubwela pale ndani. Wamepigwa wote wale kwenye kundi lake. Na bado tutapiga watu kwenye robo.
Ah bwana.
Kwa sababu kwenye kundi la Simba hamna asiyepigwa hata mmoja, hakuna asiyepigwa pale.
Wote yani. Wote anapigwa yani.
Kachapa wote ubaya ubwela wamekutana nao. Amekuja kwenye ligi kapiga ubaya ubwela timu 9 akiwa na Fadlu ndo kocha wa Simba. Tumekwenda robo finali. Robo finali kuna timu 4 tu pale mbele. Tunazipiga zote, weko sio zote tunao. Sababu tuna kikosi bora, vijana wadogo wana pafu, wana nguvu. Kwa hapo kina Kibu Dennis ni mashuti ya mbali, tunawategemea kwenye mechi zinazokuja.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela mwanzo mwisho.
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua akiwa Mtanzania itakuwa ni ubaya ubwela.
Ndio utazidi kwa sababu pale alipo pale anacheza akiwa ugenini. Unamwambia wewe ndio kwenu hapo, unategemea nini?
Akina Elie Mpanzu
Ama wewe ile Mpanzu hapa, wewe ni Mtanzania, tunakupa jina la Joseph Mohamed Joseph Yakobo. Unategemea nini?
itakuwa ni balaa.
Au unamwambia bwana au utakuwa mdengereko, unategemea nini? Kwa hiyo lazima tutakuwa na watu wenye umoyo na uzalendo wa Tanzania.
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua mnataka mtekeleko yule.
Na wewe mdengereko wa pale Rufiji. Mpanzu wewe utakuwa mgogo wa Dodoma. Finish. Unapata wachezaji ambao ni Watanzania wenye moyo wa kutumikia taifa lao.
Simba unaizungumzaje Simba?
Simba ni jidude likubwa Afrika. Hamna asiyejua Simba. Ni dude likubwa Afrika. Hamna asiyejua Simba. Na kwa Afrika kwenye timu 189 za Afrika hakuna asiyejua Simba hata timu moja. Ni timu kubwa sana Simba.
Kabisa yani.
Unapoambiwa timu ya 6 Afrika, lazima mtu akatia kuhesabu anaanza juu pale anaangalia moja. Unakuwa hujachoka unamkuta Simba huyo hapo.
Kwa
Kuna timu zingine mpaka mtu unachoka kuhesabu mpaka 100 100 ngapi unachoka kuhesabu huwezi kumpata.
Timu gani hiyo? Timu gani hiyo?
Lakini Simba ukihesabu moja hujachoka unamuona Simba iko juu pale.
Hiyo timu gani ambayo ipatikane hiyo?
Kwani Yanga ukihesabu mpaka uchoke ndio umpate Yanga.
Ah bwana, si wamesogea sogea.
Mpaka uchoke ya 10 na ngapi, ushuke chini ya 18 36 juu na ngapi unampata Yanga 800 huko chini. Kwa hiyo Simba ni timu ya juu. Afrika inajulikana, hata ukisogea nje ya nchi wanamjua.
Bwana.
Sisi Mungu atatujalia. Na sisi huu mwaka ni mwaka wetu. Unajua Mungu naye anatoa anapoona panafaa kutoa. Mwaka huu sisi Mungu ametupa. Ametupa kwenye ligi. Yaani sisi mwaka huu tunaongoza ligi ya ile NBC tunaongoza. Tunaongoza ligi ya shirikisho tumeongoza. Na Simba Queen wameongoza mpaka juzi wamempiga mtu 11 huko. Kwa hiyo hadi Simba Queen wanaongoza ligi. Kwa hiyo si mwaka huu ubora wetu umekuja vizuri. Yaani tupo kwenye mkono wa Mungu. Tuko na mkono wa Mungu, tunakwenda vizuri na sisi tunakwenda na Mungu. Na hakikisha tunafanya vizuri kwa sababu Mungu yuko na sisi.
Bwana, nikutakie kila la heri basi.
Asante.